Mheshimiwa Waziri, naitwa Deo Kaji Makomba, natoka Radio Deutsche Welle na Focus News Tanzania. Swali langu, nina maswali mawili. La kwanza ni kurejeshe pale nyuma kuhusu watoto hawa ambao walikutana na changamoto nyingi ikiwemo kupatiwa ujauzito pengine kwa kubakwa na vitu kama hivyo, lakini wengine pengine walipenda. Sasa swali langu la msingi ni kwamba serikali ya Tanzania sasa inaona kuwapatia fursa hawa watoto warejee shuleni ili waweze kupata elimu ambayo ni haki yao ya msingi. Lakini hatuwezi kuona kwamba labda inaweza ikawa ni chachu au kichocheo cha kuwasababisha baadhi ya watoto wa kike wadogo kuingia kuanza kufanya mapenzi na hatimaye kupata mimba wakijua kwamba watarejelea shuleni? Naomba ufafanuzi kwa hilo.
Shukuru. Kwanza, swali la kwanza kuhusu ujauzito kwa watoto wa kike kwamba mtu anaweza akatamani. Ngoja nikwambie, mimi ni mama. Yaani kwanza hakuna mwanamke ambaye anapenda kupata ujauzito kabla ya ndoa. Hiyo ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye yani kwa makusudi apende kupata ujauzito kabla ya ndoa. Kwa hiyo sisi kama serikali kwanza tutaendelea kuimarisha mazingira ya mtoto wa kike. Katika maelezo yangu nimeeleza kwamba tunajenga shule 26 za bweni za watoto wa kike. Yote hiyo ni katika kuwapunguzia madhila ambayo walikuwa wanayapata wanapokuwa wanaenda shuleni. Lakini pia tutaongeza mabweni katika shule za kata ambazo ziko katika maeneo ambayo tunaona ni hatarishi, ambayo usafiri ni wa shida na umbali ni mrefu kwa watoto kwenda shuleni. Vile vile tutahakikisha kwamba shuleni tunaimarisha elimu nasaha na unasihi ili wanafunzi wafundishwe kujitambua. Katika mapitio yetu ya mitaala tutaimarisha pia somo la reproductive health. Naitwaje kwa Kiswahili? Reproductive health. Afya, elimu ya afya ya uzazi ili wanafunzi waweze kujitambua, waweze kutambua miili yao na waweze kuhakikisha kwamba wanasoma. Sasa utaratibu pia mwingine ambao tutakuwa tunahakikisha ni kushirikiana na jamii katika kuhakikisha kwamba tunakuwa tu tunawaasa mabinti zetu, hawa ni watoto wetu. Kwa hiyo mimi naamini hakuna mtu ambaye kwa makusudi anaweza akaamua kufanya jambo kama hilo. Lakini pia kama nilivyosema, tuko hapa kwa ajili ya kuondoa vikwazo vya elimu. Kwani akishapata mtoto wake akarudi, shida ni nini? Atarudi kusoma, atapata elimu yake. Kwa hiyo hatuoni kama itakuwa na athari yoyote katika elimu na malezi ya kawaida ya kijamii kupitia masomo ya dini, masuala ya maadili yataendelea kufundishwa. Na mnakumbuka kwamba katika somo la historia tunajikita zaidi pia katika somo la maadili, na mwaka huu kwa mara ya kwanza tumekuwa na mtihani wa uraia pamoja na maadili. Kwa hiyo pia tunasisitiza somo la maadili. Kwa mara ya kwanza katika mitihani ya darasa la 7 mwaka 2021 tumekuwa na mtihani kwa mara ya kwanza wa somo la uraia na maadili. Lengo letu ni kujenga uzalendo, kuwafanya watoto wa Tanzania wajitambue, lakini pia na kuwajengea maadili.